Ladies and gentlemen, kama nilivyokuambia, huyu hapa DQ on the stage. Mulimpa comment kwamba arudi na aendelee kuwepo ndani ya Boncena Got Talent. Sasa tunaye, kumbuka DQ anatokea mkoa wa Dodoma, kaja kushiriki Boncena Got Talent. DQ, karibu tena kwa mara ya pili ndani ya Boncena Got Talent.
Asante sana, asante sana.
Mashabiki walipenda sana uwezo wako, mashabiki walijielezea vitu vingi, wakasema oh, DQ ana uwezo mkubwa, azidi kubaki. Umepokeaje comments za mashabiki?
Nashukuru nimepokea vizuri, lakini bado naambia naamini watapokea vitu vizuri sana kutoka kwa DQ. Ule ulikuwa ni mwanzo tu na bado tunaendelea. Naamini watafurahia vitu vizuri.
Okay, leo unawapa kitu gani mashabiki wa Boncena Got Talent ambao wanakutazama sasa hivi na ili uwashawishi, unawapa leo kitu gani?
Na leo nimekuja na cover ya Mbosso Watakubali. Naamini wataifurahia sana.
Oh my God. Ladies and gentlemen, do you know about Mbosso Khan? Malomboso? Mshedede? Bas DQ anakuja kuwapa Malomboso Mshedede. Welcome DQ on the stage again.
Yeah. Oh, oh, oh. La, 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 la. Hasala, Mungu kaninyima upole, hali yangu majalali, mwali nilokosa mkole. Temino Mbagala, ofisi ya Kinandole, na wakalisha mafala, wajinga wa kuja Bongo, wageni wa Dar es Salaam. Vipi nitakidhi mahitaji yako, yangu yananishinda, hali mbaya, sina godoro. Na vipi kuhusu wazazi wako, kielimu mimi mjinga, japo mapenzi haya naga kasoro. Kama una kumbukumbu, hata baba yako nilishawahi kumkaba, akalia kwa uchungu, na mama yako nilipompolazaga. Watakubali, watakubali je wazazi wako? Oh, naye atakubali, yeah. Kuwa nawe, we, mimi kuwa nawe, we, yeah. Najua watamani tuoane, miguu yangu kutoa iko bize, sitaki ubaki mjane, kula kwangu hadi nikimbizwe. Niendapo barabarani usinisubiri nikikwambia ngoja, maana isi kazi la vitani, kufa ni tendo la mara moja. Muda mwingine shati begani, pekupeku utadhani nimerogwa, mguu nje mguu ndani, defender na kubeba kamzoga. Raha mapenzi ushemeji kucheka, dada na majirani, nashafanya kote majegeka, hawanipendi mtaani. Vipi nitakidhi mahitaji yako, yangu yananishinda, hali mbaya sina godoro. Na vipi kuhusu wazazi wako, kielimu mimi mjinga, japo mapenzi haya naga kasoro. Kama una kumbukumbu, hata baba yako nilishawahi kumkaba, akalia kwa uchungu, na mama yako nilipompolazaga. Watakubali, yeah. Ah, nakupenda sana, ila watakubali? Hmm? Watakubali, nambie, je, watakubali wazazi kuwa nami kibaka? Ai, na kava mie watakubali, basi nambie. Oh, oh, oh. Ooh. Yeah.
DQ,
Yeah.
umefanya kitu best. Hata watazamaji pale wanaona this is the best song you did today.
Asante sana, asante sana.
Umelifikiria nini kuimba nyimbo ya Mbosso? Ni nyimbo ngumu sana, alafu ni nyimbo ambayo yani ina njia nyingi, lakini umeplay kama vile unakula sambusa. DQ, what is going on inside you?
Unajua huwa napenda sana kitu kizuri na mtu akifanya kitu kizuri pia natamani nifanye kama yeye au zaidi ya yeye. So Mbosso amenishawishi kufanya kitu kile kwa sababu amefanya kitu kizuri na natumaini wamependa mashabiki na wamefurahia pia mziki mzuri.
Okay. Mtazamaji, wiki iliyopita ulisema DQ tunamwomba arudi tena. Wewe pia ndio jaji, hakuna jaji mwingine zaidi ya wewe mtazamaji. So DQ, watu waliokuambia urudi wiki iliyopita, urudi mara ya pili, ndio wanaokutazama. Unawaambia nini ili uendelee kubaki ndani ya Boncena Got Talent?
Mimi ninachoomba waendelee kufurahia mziki mzuri kutoka kwa DQ, na kuna vitu vingi ambavyo nimeandalia na imani watapenda na watafurahia pia. So wasichoke kuifuatilia Boncena Got Talent.
Vile vile pia nasema usichoke kumfuatilia DQ katika mitandao yake ya kijamii. Vile vile mfuatilie na uende kwenye ana YouTube channel yake. Boncena Got Talent sio kwa ajili ya watu underground tu, watu pia ambao wanaweza kutoa lakini hawana support. Tuna support everybody have a talent. So DQ, hongera sana na imani watakwambia urudi tena, wale wale waliokuambia urudi kwenye Boncena Got Talent.
Asante sana.
Okay, karibu sana.
Asante.
Mtazamaji wa Boncena Got Talent, huyu ni DQ. Kitu amefanya, ameimba nyimbo ya Mbosso ya Watakubali, nyimbo ngumu, nyimbo kali nzuri, lakini kaiperform vizuri. Wewe ndio jaji, it's not me. Mimi nakuletea tu watu wenye vipaji, ila wewe ndio unawajaji. Wewe ndio unayefanya maamuzi. Dondosha comment yako. DQ atoke au aendelee kuwepo? Kwenye comment yako hapo chini. Lakini kama uko nje ya Afrika, unaweza ukatembelea Tanzania kwa kupanda ndege zetu za Tanzania. Nchi yetu ina ndege, Unaweza ukapanda ndege zetu ambazo ni Air Tanzania. Air Tanzania, the wing of Kilimanjaro. Vile vile unaweza ukatembelea TV yetu kubwa ya taifa ambayo inarusha vivutio vyetu vya utalii ambayo ni Tanzania Safari Channel ambayo ipo katika satellite zote duniani. Umenielewa? Sijui kupitia Boncena Got Talent, bila kusahau Boncena Got Talent, kipaji changu utajiri wangu. Vile vile unaweza kutembelea National Park za Tanzania. Ukishakuja Tanzania, tembelea National Park, tuna vivutio vingi vya utalii, tuna Kilimanjaro, tuna mambuga mengi ya wanyama. So wewe tu ndio tunakusubiri ukuje upande Air Tanzania, the Wing of Kilimanjaro, uje Tanzania. Lakini endelea kutazama Boncena Got Talent, hapa tuna washiriki wengi kama nilivyokuambia, uliowaona wiki iliyopita na wanaoendelea kuwepo. Na endelea kutazama na kusubscribe Boncena Got Talent, kipaji changu utajiri wangu, Tanzania unforgettable.